Mchungaji ama wanawake na vijana katika kijiji cha Kimaruri Gatundu Kusini hii leo wameandamana wakikashifu mchungaji mmoja eneo hilo anayedaiwa kuwa amekuwa akiwalawiti vijana wadogo katika kijiji hicho. Vijana wengi katika kijiji hiki wanasemekana kuangukia mtego wake, kwani walikuwa wanamfahamu kama mchungaji na wangeshuku kuwa angewalawiti. Mchungaji huyu kwa sasa ameenda mafichoni kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Weru Mwangi.
Ni wanawake na vijana wao kutoka kijiji cha Kimaruri Gatundu Kusini wakiandamana kukashifu uhayawani wa mwanamume mmoja anayesemekana kuwa mchungaji na anayejulikana kama Kairo Kuria. Inadaiwa Kuria amekuwa akilawiti vijana katika kijiji hiki. John, ambalo si jina lake halisi, ni kijana wa darasa la 8 na ambaye jama ya kulawitiwa na mchungaji huyu katika vyuo vya shule ya Kimaruri ilitibuka.
Akaniambia ati atanionyesha venye huwa mtu anaenda kutahirishwa. Tukipita hapo akaona shule, akaniambia ati tuingie kwa choo hizo za shule. Sasa tukiingia choo ya kwanza haikuwa inafungika mlango vizuri. Sasa tukaingia ya pili, ikafungika vizuri. Sasa akanitoa trouser akaanza kunivuruta. Akitaka kunipea supu, mimi nikaona kama ni kisu anatoa. Mimi nikasema du.
Vijana wengi katika kijiji hiki cha Kimaruri wanasemekana kuanguka kwa mtego wa mchungaji huyu Badia, kwani wengi wanamfahamu kama mchungaji na tena ni mkarimu sana, kwani huwanunulia supu na soda ambazo zinakisiwa kuwa zimewekwa dawa na kisha wanapokunywa huwatendea kinyama.
Najua ni pastor, huwezi ukamshuku, hata ukimwona utamsalimia. Itabidi uende naye juu wewe utasema tu ni mtu mzuri.
Kijana huyu ambaye ni wa umri wa miaka 18 anasema alialikwa na mchungaji Kairo Kuria waende wakauze santuli zake za nyimbo ya Injili mwendo wa jioni, lakini kabla hawajaenda akamnunulia soda na mkate na hatimaye kumlawiti.
Baada ya kunywa soda kwa mkate, alinipeleka kichakani na akaanza kunipapasa papasa sehemu zangu za siri. Nilipomwambia aniache, alinishika mikono na akaniingiza kwa kichaka na akanilawiti.
Kwa sasa mchungaji huyu anayesemekana kuwa na mke na watoto wawili ameenda mafichoni. Wazazi katika kijiji hiki wakielezea wamechukua hatua za kuwalinda wanao wa kiume kwa kuwafungia nyumbani, wakitaka hatua za sheria kuchukuliwa dhidi ya mchungaji huyu.
Si hatua yenye tumechukua ni ya kuweka vijana wetu kwa nyumba. Wasichana wanaenda kwa duka, kijana anakaa kwa nyumba. Juu akikutana na yeye si atamshika. Ha? Na huyo kwanza ako na nguvu sana na ni mtu mkubwa sana.
Mchungaji Gitau Gatifa amesema tukio hili ni la kuhuzunisha sana na la kuaibisha kanisa, na huenda washirika wakapoteza imani na wachungaji wao wakihofia usalama wa watoto wao.
Mahali mshirika anaenda anapata pastor, anajua ya kwamba mimi nimefika na mimi shida zangu zote nitapatia huyu. Lakini kukifika hapo unaona ya kwamba hata mshirika akipata shida hata kuwa akienda kwa pastor, na hatutaki kufika hapo.
Kutoka kijiji cha Kimaruri Gatundu Kusini ni Weru Mwangi na hii ni TV47.
Kwingineko.